Ndugu mtazamaji wa Action TV Online, leo tuko katika kampasi ya Nkruma, ni katika mwendelezo wa kampeni hizi za urais ambazo kwamba zinafanyika katika kipindi hiki mwaka 2018. Leo tuko katika ngome kuu ya Mheshimiwa Rubea Ali Rubea pamoja na mwenzake Abubakar Harith Bakar. Twende pamoja tushirikiane tuweze kuona mwanzo hadi hatima ya kampeni hizi. Asante. Ndio.
Leo nami lazima ni publish leo kwenye YouTube na mimi. Ni publish.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoyaona mazingira hapa, ni watu kutoka Chwaka wakiingia katika ukumbi wa Betrasi hapa Nkruma kwa ajili ya kuendeleza kampeni hizi za urais. Wanamsindikiza rais wao Kea.
Huyu ndo rais.
Wanafunzi, tunahitaji utulivu, tuanze shughuli yetu. Wanafunzi, kwa ratiba yetu ni kwamba leo tutaanza na Bwana Hamis Kea ambaye ni mgombea urais kutoka Chwaka, kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, mwongozi wa Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda kusema tumehamasika kutokana na mapokezi makubwa, hamasa, upendo, uchangamfu. Kama ilivyo ada, tunaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kibali chake cha kukutanisha siku ya leo katika sehemu hii. Napenda kusema tunashukuru pia kamati ya tume pamoja na mgombea wetu rasmi ambaye tunategemea inshallah kesho kutwa kuapishwa kuwa rais wetu. Pia napenda kusema hakika tuna mgombea mzuri ambaye anaitwa Hamis Kea Juma, ambaye ni mkomavu, mwadilifu, mchapakazi, mwenye hamasa na anaweza.
Betrasi safi, Tunguu safi, Chwaka poa, mtatupa kura, mtatupa kura. Tarehe ngapi hiyo? Tarehe 12. Usipoteze. Okay. Waheshimiwa Tunguu, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili degree. Masomo yangu ni English na History. Haya, kama aliwahi kusomea hapa hapa Betrasi, mkawahi kunipa uwakilishi kwa kunichangia pesa, na vile vile mliwahi kunichangia pesa za kwenda kuchukua fomu za umakamu wa rais nikiwa katika kampasi hii. Kwa hiyo naamini mtanichagua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mtanipa kura. Asante, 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 asante. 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 Mheshimiwa, nimesema Betrasi, mnayajua matatizo yenu na niko tayari kuyatatua. Nayasema kwa kifupi na nimesema kifupi na kama ifuatavyo. Mnajua watu wa Betrasi mna shida Tukumbuke jamani, tukumbuke tulikuwa tuna serikali nyingi Suza, lakini ilikuwa haina sauti. Nawaahidi na nawahakikishia kwamba serikali mtakayovichagua tutakuwa na sauti ambayo itatetea maslahi yetu sisi wanafunzi. Chwaka safi! Naomba wanafunzi wa Chwaka mkae chini, mtulie, nisikilize buu zinapotoka. Hizi buu zinamaanisha kwamba mimi ndo nimeshinda. Nazungumza kwa sababu kusema mtu mbele ya umma watu si kama humpendi, ila unajua kijana na ndio maana unamsikiliza. Don't look a change, just make a change. Kuleta mabadiliko, hatujaja kubishana maneno. Jambo la pili ambalo Betrasi yenu ya wananchi naomba niliseme, tujue kwamba vyuo vyote tunasoma Jumatatu mpaka Jumatano mpaka Ijumaa.
Vijana, wanafunzi, jamani, tunaomba tusikilizane, tuwe na busara. Wanafunzi, katika kwamba kushughulikiwa wakati wa mkopo, mkiwa mna tatizo kabla ya kuomba mkopo na wakati wa kupata. Kwa hiyo basi, naomba mpe nafasi mgombea aongee, ana mengi mengi ya kuongea kuhusu kwenu. Asante.
Tulia, tulia. Hii ni kazi yangu. Hii ni kazi yangu.
Suza safi.
Hii kazi yangu.